In Christ TV. This is Reality in Christ TV. This is Reality in Christ TV, where prayers is the solution.
Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Shalom, shalom, shalom. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Siku ambao Bwana wetu Yesu Kristo ameifanya. This is the day the Lord has made so that we may rejoice and be glad in it. Niite Mwalimu Emmanuel ama ukipenda niite Pastor Emmanuel wa Reality in Christ Synagogue Church. Tunapatikana pale Ruai. Na siku ya leo ninafurahia kwa ajili ya wewe mtazamaji na mtu yeyote ambaye ananisikiliza. Nafurahia kwa sababu niko hapa ili tusemezane, ili nikufundishe neno. Kuna kitu ningependa niongezee ama nielezee ama niongee. Nataka niongelee kuhusu ndoto kidogo tu kwa ufupi, na Mungu atakuja atatubariki. Na huenda unashindwa kuelewa wakati mwingine tafsiri ya ndoto. Unaota ndoto unashindwa kuelewa, ama wakati mwingine unaota ndoto na unasahau ndoto, ama umeota ukiamka ile kitu ambacho umekiota kina manifest, imeonekana katika ulimwengu wa kiroho, sasa unakuja kui-experience physically. Kabla sijaanza, ningependa niombe, ningependa tushukuru Mungu kidogo kwa muda mfupi tu. Bwana Yesu, ninasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Yesu, umekuwa mwaminifu, umekuwa mwema, umetuunganisha katika hema lako siku ya leo. Bwana Yesu, chochote ambacho nitakisema leo, wacha kiwe na nguvu kwa watoto wako. Roho Mtakatifu atawale. Baba, ninyang'anye ya kwangu, unipe ya kwako. Bariki wale wote wanaonitazama, bariki kila mmoja ambaye ananisikiliza. Yesu, tawala siku ya leo. Nguvu za Mungu zitawale katika jina la Yesu Kristo. Na nyamazisha sauti zote za kibinadamu, na nyamazisha sauti zote kwenye anga za kimapepo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Kuna wakati mtu aliniuliza swali. Aliponiuliza swali akaniuliza akaniambia, Pastor, mtu akiota kwamba ameumwa na nyoka inamaanisha nini? Mwingine naye pia akaniuliza, Pastor, nimeota nimedungwa na kisu, nilipoamka asubuhi nikapata pale mahali nilidungwa na kisu panauma. Nataka nikwambie kwamba ndoto ni communication. Ni communication kati ya nani na nani? Ni communication kati ya Mungu na wewe. Manake the only way Mungu anaweza akaongea na sisi ni kupitia ndoto. Tunapata Suleimani siku moja baada ya kumtolea Mungu sadaka, maandiko inasema kwamba naye Mungu akamtembelea katika ndoto. So inamaanisha kwamba pia usipoota lazima ujiulize kwa nini sioti? Manake Mungu anastahili kutuongelesha kwenye ndoto. So ndoto ni muhimu. Na kuna wale ambao pia huwa hawaoti. Na kama hauoti utaniambia pastor, utanitumia kwenye comment section. Niambia pastor, mimi huwa sioti na nikiota ninasahau. So tutaongelea hiyo maneno. So ninataka nipeane maana ya ndoto, maana mbili tatu za ndoto ili upate kuelewa wakati unaota nini unastahili kukifanya ama nini unastahili, ni action gani unastahili kuchukua. So unapoota ndoto kwamba unafukuzwa kwenye ndoto na yule mtu ambaye alikuwa anakufukuza akakushika kwenye ndoto, baada ya kushika huenda akakudunga kisu, na baada ya kudunga kisu ukajikuta umeshtuka ukaamka.
Baada hapo utajikuta unaanza kuhema, unahema, unajiuliza nini imenifanya? Na pale mahali umedungwa kisu unapata panaanza kuuma. Mara kwa mara chochote ambacho unaota katika ulimwengu wa kiroho huwa inakuja ina manifest physically. Na ndio kwa maana ukiota ndoto lazima uwe na ufahamu kuelewa inamaanisha nini. Manake ukisoma maandiko katika kitabu cha, ukisoma Genesis chapter number 35, Genesis 35 pale 5 inakupatia story ya Yosefu alipoota ndoto akiwa na mandugu zake. So unapata kila ambacho Yosefu aliota kilikuja kikatimia. So inamaanisha ukiota ndoto huwa inakuja inatimia, kwa sababu huenda hiyo ndoto inajaribu kukufungua akili upate kuelewa kwamba nini ambacho kinakuja ama nini ambacho kitatendeka. So ukiwa mwerevu ama ukiwa mtu ambaye wewe ni mwombezi, ukiota ndoto lazima uichukulie hatua, haijalishi ni ndoto nzuri au ni mbaya. Ikiwa ni ndoto mbaya, hatua gani unafaa kuchukua? Ikiwa ni ndoto nzuri, ni hatua gani unastahili kuchukua? So ikiwa ndoto mbaya, unapoamka asubuhi unaikemea. Na ikiwa ni ndoto nzuri, ni action gani unafaa kuchukua? Ikiwa ni ndoto nzuri, unafanya nini? Unadai. You pray. Unaambia Baba, ile gari niliyoota naomba niione ama niipate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So ndoto kama hizo ni vizuri sana kuzishika, maanake kuna watu wengine wanasahau ndoto. Na nini ambacho kinasababisha pia mtu anasahau ndoto? Kuna spirit fulani tunaita dream eraser. Wakati unaota inafuta. Kwa nini inafuta ndoto? Kwa sababu inajua huenda we ni muombezi utakemea, ama huenda we ni muombezi utadai na itakuja itimie. Ndoto huwa inatimia. So ni vizuri wote. Amen.
Amen.
Ni vizuri uote ndoto. So wakati unaota ndoto umedungwa na kisu, maana ya ndoto kama hiyo ni attack, ama kuna mtu ambaye huenda anakutupia nguvu za giza. Kwa kizungu tunasema ni attack. Umetupiwa roho fulani ije ikuattack, pengine ni kifua, mguu, tumbo ama sehemu yoyote ya mwili. Sana sana ukidungwa kifua ama mahali popote tu kwa mwili, manake nia ya shetani ni kuharibu zile vitu vizuri ambao Mungu ameweka ndani mwetu. The devil came to kill, steal and destroy. So kaa ukijua kwamba hakuna siku utaota ndoto nzuri shetani akubali itimie. Na utapata wakati unaota hii ndoto, huenda kuna kazi fulani umeitiwa, ama huenda unaota ndoto umekosa kazi na umeapply kazi. So katika hiyo process unawaza venye utapata kazi, usiku unaota unafukuzwa, then unadungwa kisu. Inamaanisha kwamba ni attack. Yani unakuwa attacked katika ulimwengu wa kiroho. So wakati unakuwa attacked katika ulimwengu wa kiroho, ukiamka asubuhi utapata pale mahali umedungwa na kisu, una feel some pain. Unaanza kujiuliza, mbona nasikia uchungu na ni ndoto nimeota? So anything, chochote ambacho unakiota katika ulimwengu wa kiroho huwa inakuja ina manifest physically. Hiyo ndio kitu ya kwanza unastahili kujua. Chochote unaota lazima kitakuja kimanifest. So unapoota lazima ujue, uchukue hatua kwa haraka. Tafuta mtu wa kutafsiri ndoto kama mimi hapa hivi. Niulize mtumishi, nimeota ndoto fulani, nafaa kufanya nini? Manake nimeona kuna jamaa fulani aliota ndoto kwamba ameumwa na nyoka, akaichukulia ni kawaida, hata hiyo nyoka hakuiua kwa ndoto. Na tulikuwa katika mkutano na mtumishi wa Mungu akawa anamuuliza, kuna ndoto uliota? Kwa sababu aliugua kitu kama mwaka mzima, ikawa pale mahali aliumwa na nyoka imekuwa ni kidonda, kwa sababu ilikuwa ni mguu. Ametibu, ameenda kwa hospitali. Chochote ambacho, ugonjwa wowote ambao unakuja katika ulimwengu wa kiroho hauwezi ukatibika na dawa. Unahitaji prayers and deliverance. Lazima ukombolewe katika hiyo shida.
Na utapata ukiombewa na mtumishi pale panakauka. Within a short period unapata kwamba mguu wako unaanza kupona. So kama umekuwa attacked katika ulimwengu wa kiroho, hakuna venye daktari atapima apate ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kama ulidungwa kisu na hiyo kisu haionekani, damu ikuonekana, daktari anapima nini? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daktari anapima nini? Ndio kwa maana unaambiwa kwamba tumepima hakuna ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So ukiota ndoto kama hiyo, kaa ukijua kwamba hiyo ni spiritual attack. Unastahili kuamka asubuhi na kuanza kupigana na hiyo roho na kuanza kukemea hiyo roho. Wengi wameumwa na nyoka kwenye ndoto wakaassume wakagonjeka. Wengi wamedungwa na kisu wakaassume. Praise the living God.
Amen.
Baadaye wakapata shida, wamejaribu kutibu hakuna. Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na hata usiku ukilala wote unapigana na mtu usiku, ukiamuka utachoka. Unapata mwili imechoka, unajiuliza kwa nini nimechoka? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So vitu kama hizi zinatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Kuna watu wanapigana hadi ndoto, mtu anakuja na kunyonga, unashtuka usiku unahema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Kwa nini ndoto wakati ukiota inakuja inatimia? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inatimia kwa sababu ni communication. Mungu anaongea na spirit yako. Mwanadamu akilala, spirit yake huwa hailali. Spirit ya mwanadamu huwa haifungi macho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna siku spirit yako italala. So Mungu huongea na spirit zetu, na mwanadamu ni roho. Praise the living God.
Amen.
Mwanadamu ni roho. Kwa nini nasema mwanadamu ni roho? Wakati umeota unafukuzwa, ama wakati unaota unanyongwa, ukiamka asubuhi unapata umechoka. Swali langu ni je, so ulikuwa kwa kitanda, nini imekuchokesha? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inamaanisha ile roho ndio ilikuwa inafukuzwa. Inamaanisha ile roho ndio ilikuwa inapambana, ndio hiyo pepo ilikuwa inapambana nayo. So wakati ile roho inarudi ndani yako, unashtuka, una sweat. So ndio kwa maana nasema mwanadamu ni roho, lakini wewe mwenyewe umekuwa kwa malazi. Amen.
Amen.
Umekuwa kwa malazi, umelala. Haleluya.
Amen.
Mbona ulikuwa unaota unakimbia, unakimbia, ukiamka unashtuka, una sweat, na wewe uko kwa malazi. Huenda hata yule mtu ambaye ako kwa amelala karibu nawe unaweza jikuta umempiga teke, kwa sababu wewe unaona unakimbia, umesahau kwamba unalala. So mwanadamu ni roho, na hiyo spirit yako ndio huanga inakuwa attacked. Hakuna kitu chini ya jua ambacho kinatendeka kwa maisha ya mwanadamu kabla hakija manifest katika ulimwengu wa kiroho. Iwe ni magonjwa, iwe ni kifo, anything. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuna wengine wanaota ndoto kwamba nyanya yake amekufa, mama yake amekufa, baba yake amekufa. Baada ya miezi mbili tatu anasikia mama yake ni mgonjwa. Baada ya muda kidogo tayari mama amekufa. Unakuja unakumbuka, oh, niliota. Inamaanisha ulikuwa unajaribu, kuna communication ulikuwa unajaribu kupewa kwamba kuna kitu fulani kitafanyika, na spirit yako huaga ilali. It hovers around. Inatoka hapa na inaenda pale, inatoka hapa na inaenda pale. Spirit yako hailali. Bwana Yesu asifiwe sana. So hiyo spirit yako ndiyo itakwambia kile ambacho kinatendeka katika maisha yako. So kama utafanikiwa, spirit yako inajua. Kama utakuwa maskini, spirit yako inajua. Manake huwa hailali na inaona, inaweza enda mahali popote. So ndio kwa maana unaota nyoka imekuuma, ukiamka asubuhi pale mahali nyoka imeuma panaanza kugwaruza. Hiyo ni spiritual attack. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni attack. Ukiumwa na nyoka kwa ndoto, hiyo ni attack, na ni roho ambayo inatumwa. Kaa ukijua kwamba nilikwambia kwamba shetani alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Praise the living God. Huenda kuna kitu kizuri kinakuja kwa maisha yako. Sasa pepo anataka kukat, anataka kuzuia isitendeke. So anakusukumia roho. Ama kuna wale watu wanaosoma nyota za watu. Kuna wale watu ambao hawalali wanataka kuroga maisha ya wengine. So wanakutumia roho fulani ikuje ikuattack usiku, upate na ugonjwa wa kifua, Kwa sababu umedungwa, ndio kwa maana wanatuma kisu ama wanakuja wanakudunga na kisu, unaamka unaanza kusikia kifua inauma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna dada akawa ananiambia kwamba aliota anajikuna na kakidonda kadogo tu. Alipoamka asubuhi kulikuwa na kidonda kadogo sana kwa mguu yake, akaikuna. Muda si muda, polepole tu ikaanza kuwasha, na hivyo hivyo ndio mguu iliendelea kufura. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So unapoota ndoto kama hizi, inamaanisha kwamba kuna mtu ama kuna kitu fulani ambao hakitaki mafanikio yako. Ndio kwa maana wanakutupia ili magonjwa yakuje kwa maisha yako. Kawaida magonjwa yakuje kwa maisha ya mwanadamu inaleta nini? Magonjwa yakikuja si ni ikule pesa. Kama kuna mpango ulikuwa nao mzuri uache kuendelea. Kama ulikuwa mchezaji wa mpira, you stop now playing. Praise the living God. So hizo zote tunaita spiritual attacks. Amen.
Amen.
Na spiritual attacks zinatoka wapi? Katika ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Adui wa Mkristo wa kwanza ni shetani. Hawezi kutakia mafanikio, na shetani anatumia nani? Anatumia tu yeye ndugu yako na rafiki yako ambaye ako karibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So wakati unaota mtu anakufukuza, akakushika akakudunga kisu, ina maana yake. Praise the living God.
Amen.
Hallelujah. Unapoota kwamba umeumwa na nyoka, ina maana yake. Unapoota unakula chakula kwenye ndoto, pia ina maana yake. Praise the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila ambacho unastahili kujua ni kwamba wakati umeota, kuwa na ufahamu kwamba nimeota nini na nastahili kufanya nini. Don't assume any dream. Praise Jesus.
Amen.
Wakati una assume utapata kwamba inakuletea madhara. Come and ask, man of God, ninaota hivi, nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. So ukiota ndoto kama hizi, ama unaota unarudi shule, unaota any dream, come and ask, mtumishi, ninaota hivi na hivi, nastahili kufanya nini? Praise Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndoto ina ufafanuzi. Hata unakumbuka vizuri Danieli akifafanua ndoto ya Nebukadnezar. Praise the living God.
Amen.
Danieli anatafsiri ndoto baada ya mfalme kuota, anataka kujua inamaanisha nini. So ndoto ina maana yake, na ndoto ni communication, na Mungu ana communicate na spirit zetu. God is a spirit, so ana communicate na spirit zetu haswa tukilala. Na kama ukijua pia bado tukilala, hapo ndipo mapepo yanainuka. Pepo anapenda giza. Manake wakati wa usiku ndio utasikia mtu amekufa. Wakati wa usiku ndio mtu magonjwa huwa zinakuwa nyingi sana. Manake hiyo ndio wakati aina yoyote ya mapepo zimeinuka. Waganga, wachawi, mapepo aina yoyote huinuka wakati wa usiku. Ndio kwa maana unapata tu usiku kama ilikuwa ni fever inaongezeka. Manake now the devil, shetani amechukua mamlaka. He has taken control. Praise the living God. So lazima tupate ufahamu. So ukiota ndoto kama hiyo, maana yake ni kwamba unatakiwa katika ulimwengu wa kiroho. Na nia ya kuwatakiwa ni kwamba kile kilicho ndani mwako kisifaulu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uanze kugonjeka, utumie pesa. Maono yako na malengo yako yawe cut short. So ukiota ndoto kama hizi, amen, lazima utake kujua inamaanisha nini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Once umeamka na umeota ndoto, kaa ukijua kwamba itakuja kutimia, kwa sababu ndoto ina maana. Na si kila mmoja anaota ndoto mbaya, kuna wale wanaota pia ndoto nzuri. Na utakuja kupata kwamba ukiota ndoto nzuri unakosa kuielewa. Ukiota mbaya ndio unaelewa. Ile siku umeota ndoto nzuri, hawe unaamka, pastor, nimesahau ndoto. Lakini ile siku umeota ndoto mbaya, ai, unakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. So omba sana uwe unaota ndoto na unakumbuka. Kama ni nzuri unaidai, kama ni mbaya unaikemea. Cancel it. Pray. Praise the living God.
Amen.
Omba, ukiota ndoto mbaya unanyongwa. Wake up and pray. Don't shake, usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko na uwezo. Unaambia Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ambayo inatumwa sehemu yoyote na inyamazisha kwa jina la Yesu. Sitatakiwa. Visu vya kiroho nazibomoa na ziharibu kwa jina la Yesu. Manyoka ninayotumiwa kwenye ndoto nazikataa. Magonjwa ambayo yanatumwa kwa maisha yangu ninazikataa. Magonjwa yanakuja kwa maisha ya mwanadamu Kukula pesa ama kudhoofisha maisha yako. Na once umegonjeka, mwili ikidhoofika, automatically hautaishi muda mrefu. Praise the living God. So ndoto iko na maana yake na unastahili ujue. Amen. Unastahili ujue hiyo ndoto na utafsiriwe hiyo ndoto, ama unitafute, nitakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto ni nyingi sana zenye watu wanaota. Praise the living God. Wengine wanaota na maboyfriend, kumbe sio boyfriend. Amen. Wengine wanasumbuliwa na ma spiritual wife, spiritual husband. Hizo pia ziko, jua maana yake. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Naitwa Mwalimu Emmanuel. Nitafute katika mitandao zote za kijamii. Ninapatikana Facebook Mwalimu Emmanuel, YouTube Mwalimu Emmanuel, mitandao zote, na Mungu atakubariki sana.